Hebu niambie shida nini? Maana unavyozidi kulia hivyo, mimi nashindwa kukuelewa na nashindwa kujua nikusaidie vipi. Nieleze.
Kwani unachong'ang'ania humu ndani nini? Mtu akikwambia hakuhitaji umuelewi.
Sasa Muna, wewe unavyonifukuza hivi, mimi nitaenda wapi? Na wakati unajua kabisa mimi siku zote nakaa hapa kwako, maisha yangu yote ni hapa kwako. Mimi nitaenda wapi Muna?
Nisikilize wewe. Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa nje ya uwanja wangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu, usije ukaniharibia vitu vyangu, sawa?
Sasa wewe unanifukuza bila kosa, lakini alafu sio kwamba labda mimi eti nakaa kwa sababu sina hifadhi. Pia mimi nakupenda Muna, sina pa kwenda.
Wewe mbona king'ang'a wewe? Wewe mbona sio muelewa? Utaenda wapi? Mwanzoni ulikuwa unaishi wapi wewe? Ulikuwa unalala juu ya bati?
Muna, usinifanye hivyo bana. Na nilinaomba nihifadhi tu ndugu yangu. Usinifanye hivyo mpenzi wangu.
Yaani umekaa tu kwangu unakula bure, unalala bure na bado unaendelea kuning'ang'ania. Kwenu hapa?
Sawa, mi naenda. Lakini nilikuwa naomba unigete vitu vyangu basi ili niweze kuondoka.
Vitu vyako gani? Wewe una vitu humu ndani? Vitu vyenyewe vyote nimekununulia mimi, hebu ondoka hapa.
Hi baby.
Hi baby. Hello Chibububu. Mambo vipi baby?
I miss you.
I miss you my chi.
Pole na kazi mama yangu.
Asante baby yangu. Vipi mama? Umeshindaje? Unaendeleaje?
Mimi niko salama kama ulivyoniacha.
Wow, that's good. Vipi wewe jamaa?
Yule alikuwa anaomba kazi. Kazi zenyewe hamna. Shughuli zote nishafanya mwenyewe.
Sasa ungepatia tu kama kazi zipo sweetheart, kwa sababu sometimes moja na unajua mimi ni mtu kutoka toka eh? Sometimes unakuwa peke yako, kwa hiyo ungempa tu kazi kama zipo mama.
Baby, unanijua mimi sio mvivu kwenye shughuli zangu. Hivyo hakuna shughuli yoyote ya kumpa.
Wow, nimefurahi baby, nikiona uzuri wako tu mimi nasikia raha moyoni mwangu.
Toka.
You're so cute baby. Okay, nifungulie basi geti.
Ndugu yangu, mimi nilikwambia wanawake wa Dar es Salaam sio wanawake wazuri, lakini ukutaka kunisikia. Umetoka zako mkoani unakuja Dar kwa ajili ya mwanamke ulompata Instagram, si ndio? Wale mademu wana masponsa zao. Kaka, maisha ya msingi kiuno sio maisha mazuri. Yaani usipokuwa mbunifu ujue huna lako. Ndio kilichokukuta wewe. Wewe ukutaka kufanya mazoezi kila siku unategemea mechi, na mchezaji mzuri lazima uzingatie kwenye mazoezi. Kwa hiyo mimi sina cha kukusaidia.
Duli wa ndugu yangu, huwezi kosa cha kunisaidia. Angalia nyumba yako hiyo. Unaishi kwenye nyumba kubwa sana. Nyumba ambayo mimi naweza nikalala sehemu yoyote. Naweza nikalala store, naweza nikalala jikoni, naweza nikalala hata hapa sebuleni. Tafadhali Duli, naomba unisaidie. Mimi nakuhakikishia nimejifunza tayari. Yaani nakaa siku kadhaa hapa, nikipata hela yangu narudi mkoani kwetu. Sitabaki tena mjini hapa, sitabaki Dar es Salaam.
Chadi, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nina ndugu kibao huko kijijini, lakini ukizingatia hii nyumba nakaa peke yangu. Kama ningetaka kuwasaidia basi ningewachukua ndugu zangu wangekuja kukaa humu, hata sebuleni wangelala, lakini sina msaada na wewe wowote.
Mzee, mimi msingi kiuno, lakini nafanya mazoezi kila siku na kuwa fundi. Kila siku lazima niongeze ubunifu mpya kwenye mechi zangu. Lakini unaweza ukaenda mzee.
Hivi unajua ndio mtu ambaye namtegemea. Yaani ndio mtu wa mwisho ambaye namtegemea hapa mjini. Na wewe ukinifukuza mimi nitaenda wapi sasa Duli?
Chadi, mimi nimekuambia sina msaada na wewe wowote. Ondoka ndani kwangu. Nenda babu.
Blaza, sasa hizi.
Safi, nakusikiliza.
Blaza, mimi nina shida. Unavyoniona hapa mdogo wako tangia asubuhi sijala chochote. Yaani nina njaa. Nina njaa ambayo haielezeki blaza. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna chochote ndani humo, labda maandazi, chapati, bagia au kalmati. Nile tu ninywe na maji basi mimi niendelee kusaga na rumba.
Kidogo unajielewa kweli? Yaani ulipotoka kote huko, yaani umeona nyumba ya kuja kuombea msosi? Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe hapa tangu nilivyoamka mpaka muda huu hivi, mimi sijala chochote, yaani sielewi. Umo ndani kwenyewe jikoni kalala paka. Kifupi sina lolote. Alafu hiyo uloeleza hiyo sio shida ya msingi kwangu. Hayo ni matatizo yako, mimi hayanihusu. Eleza kitu kinachohusiana na mimi.
Hamna blaza. Naomba basi kama kuna hata kipolo tu, hata cha ugali, mimi nile blaza. Nina njaa, unaelewa mtu akiwa na njaa anakuwaje.
Wewe dogo, naona unanitafuta mimi niongee mengi. Tembea basi.
Kwa hamna chochote. Sawa, hamna shida, asante blaza. Kimfaa cha mtu chake blaza. Nakuuzia viatu blaza.
Wewe dogo una matatizo gani? Mara njaa, mara unauza viatu. Sasa mimi hapo nishike lipi? Hebu nione. Shilingi ngapi?
Blaza, hiyo kwa sababu nina shida ni 15,000.
Kweli jua kali. Yaani maviatu haya ndo nitoe 15,000. Wewe una akili sawa sawa kweli?
Blaza, hiyo viatu nimenunua mwenyewe kwa hela yangu. Nimenunua shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa matumizi ambayo nimeyafanya na havina muda mrefu. Nadhani hapo ukitoa shilingi 35 ikabaki 15,000 mimi nitashukuru sana ili nikapata tu kula blaza.
Hii famba mdogo wangu, wewe ushapigwa na 50,000 hiyo. Sikia nikwambie, mambo yasiwe mengi. Inawezekana dogo kweli una njaa, maana kuona jinsi ulivyopauka pauka hivi. Mimi hapa kwa msaada na kupa buku tu hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nini mdundo sina. Kwa hiyo hivi naona vitanisogeza sogeza hivi.
Blaza buku. Kwa viatu vyangu. Viatu buku hivi.
Nipe hiyo buku.
Nilijua tu kama lazima utarudi. Wewe huna safari.
Wewe. Nilikuwa najiuliza siku zote, mbona mimi sifanikiwi? Sina maendeleo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, nilipotoka nyumbani kwangu nimevurugwa, hasira zangu zote nakuhamishia wewe, mpuuzi mmoja wewe. Kwa nini unakaa kwenye ofisi yangu? Kwa hiyo umekosa katika ofisi zote za kula mpaka kwenye ofisi yangu. Naongea na wewe. Sasa unijibu, ngoja nikuonyeshe sasa. Leo ndo utajua mimi ni nani. Ah, toka ofisini kwangu. Toka! Toka! Toka ofisini kwangu. Toka wewe. Nakwambiaje usirudi tena katika ofisi. Ukirudi tena nitakuua, mpuuzi mmoja wewe. Yaani watu wengine vipi hawa? Mnakaa katika ofisi za watu maana yake nini sasa?
Asante. Samani. Eti unaitwa nani?
Dada, sidhani kama kuna haja ya kujua jina langu. Mimi ni Msamaria tu ambaye nimeamua kukusaidia.
Basi kama hutojali, nilikuwa naomba hata namba yako ya simu.
Sina simu.
Samani. Basi nilikuwa naomba nikupe hata hela kiasi kidogo tu.
Kwa ajili ya msaada ulionipa.
Asante dadangu. Nashukuru.
Kaka, samani,
Bila samani.
kuna mkaka namtafuta. Mfupi hivi, alafu ana rangi fulani nyeupe, si nyeupe, nyeusi si nyeusi. Alafu kanyoa fulani hivi. Alinisaidia mitaa hapo mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida naye.
Sidhani kama ninamfahamu. Lakini ningelikuwa namfahamu ningekuonesha. Lakini mpaka sasa hivi huko hivyo inaonekana Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Huu mtaa kuna wezi wengi. Mpaka sasa hivi hujaibiwa. Huenda hata huyo unayemtafuta ni mwizi. Kwa hiyo mimi nakuomba ungerudi tu nyumbani ukapumzika.
Hapana kakangu, mimi nina shida naye sana. Kama unamjua naomba tu niambie.
Hapana, simfahamu.
Da kaka. Yaani mtaani hapa mazingira magumu kinoma yani. Yaani maokoto sasa hivi hayapatikani, sijui tunafanyaje hapa kuishi.
Ah, mwanangu, mimi mwetu mabonye bi mkubwa juzi alikuwa anaumwa sili hata nafanya nini kaka? Wewe nione hivi hivi nina maisha magumu kaka wewe.
Da, pole sana mwanangu. Sema nini? Hapa tuforce mazingira ila tupate dawa.
Baridi kaka, force hivyo. Tujue tuwafanyaje.
Wewe unamuona yule mshikaji hapo mwanangu? Yule mshikaji jao, yule ndio kanitia maskini. Kuna dem fulani pale nimemkaba kati hapo. Nimempola vitu akaingilia anajifahamu Samaria mwema. Sasa sikia tuishi naye yule. Unasikia?
Kwa baridi mwanangu kibampani, wewe mbona asumbui afu chula tu, afu mbona mzuri tu mwanangu.
Oa, wewe mshikaji. Tulia hapo. Oa, tulia hapo. Tulia.